UJ na vilevile nipo naye ndani ya studio Dina Ondari ambaye ni meneja wa usalama kwenye muungano wa MCK. Nitakuwa naendeleza mazungumzo hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa baadhi ya wananchi na wanachama wa El Misigio Group Ranch huko kaunti ya Samburu wamefanya maandamano wakilalamikia hatua ya kugawanywa ardhi yao sehemu ya Samburu. Wanasema wakati wa hatua hiyo kuchukuliwa hawakuhusishwa na kwamba hatua hiyo imechukuliwa kinyume na matarajio yao.
Nilikuja kuangalia hapa, nikaambiwa jina yangu hapana iko. Nikajiuliza kwa nini, imeenda wapi? Na mimi nimesaliwa hapo, watoto nimezaa hapo, watoto 11.
Mimi mwenyewe ni mjane, sina bwana, watoto wangu bado ni wadogo. Sasa ninaambiwa nisonge nitoka hapo. Hapo ni hiyo shamba yangu mahali niko nimejenga, mahali mzee aliniwacha, hata mzee yangu kaburi yake iko hapo. Sasa ninaambiwa nisonge niwachie ndugu ya chairman. Mimi nisongeze niende nipelekwe chini mahali ni tuseme ni mahali ambapo hakuna maendeleo naweza kufanya.
Hatutaki mtu ya Msigiyoi mwenye aliandikwa kwa hii kitabu itolewe. Tulisema hata kama ni Mturkana, Kikuyu, Jaluo na jina yake imeapia kwa hiyo kitabu itokee.
Hatujaridhika kabisa. Tungeomba kama ni land demarcation ifanywe, at least ifanywe in a fairly manner, tuache kukaa kuopresiwa, wengine wenye nguvu wanachukua, alafu sisi wengine maskini wanatolewa.
Sasa hii watoto wa Misigiyoi anaenda wapi? Na hakuna pahali ingine naenda. Hapa ni haki yao mpaka mlele pahali Mungu napikisha sisi yote. Kwa hivyo sisi nataka mshanga wetu arudi yote, akuje tuseme tigawa kama tagawa tigawa pamoja.
Na kwingineko kwenye kaunti ya Kajiado, zaidi ya familia 300 zilizoathirika na kiangazi kaunti ya Kajiado.